Kipenga cha michezo. Liverpool inatarajiwa kumenyana na Newcastle United katika kinyang'anyiro cha mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt Mfaransa Hugo Ekitike, miaka 23, baada ya kufahamishwa kuwa mshambuliaji wa Uswizi Alexander Isak, miaka 25, hata hama klabu hiyo katika dirisha hili la usajili. The Magpies inahisi kuvujishwa kwa ofa ya Liverpool ya pauni milioni 120 kulenga kumtaka Isak. Pamoja na Ekitike, Liverpool pia inawafukizia washambuliaji wengine wanne endapo itamkosa Isak. Wachezaji hao ni pamoja na Ollie Watkins wa Aston Villa miaka 29, Victor Osimhen wa Napoli miaka 26, Yoane Wissa wa Brentford miaka 28 na Rodrigo wa Real Madrid miaka 24. Napoli imefahamisha Liverpool kwamba dili ya kumsaili mshambuliaji wa Uruguay Darwin Nunez miaka 26 inaweza kusitishwa. Winga wa Colombia wakati huo Luis Diaz miaka 28 ameweka wazi kuwa anataka kuondoka The Reds baada ya klabu hiyo kukataa dau la pauni milioni 58.6 kutoka kwa Bayern Munich. Leeds United imefikia makubaliano ya awali ya kumsaili kiungo wa Newcastle Mwingereza Sean Longstaff miaka 27. Tottenham inachuana na Inter Milan kumsaili beki wa Ubelgiji Koni De Winter miaka 23. Na Bournemouth wakati huo imewasilisha dau la pauni milioni 59 kumsaili beki wa Ukraine Leon Zabarnyi miaka 22 ambaye anasakwa na Paris Saint-Germain. Chelsea iko tayari kuanza mchujo wa msimu wa kiangazi huku mshambuliaji wa Ureno Joao Felix miaka 25 akiwa katika mazungumzo na kurejea Benfica, na Mfaransa Christopher Nkunku miaka 27 pia anatarajiwa kuondoka. Manchester United imewasilisha rasmi ombi la kumsaili kiungo wa Juventus na Brazil Douglas Luiz msimu huu wa kiangazi, huku Everton pia ikimnyatia mchezaji huyo kwenye umri wa miaka 27. Kwingineko, wizara ya haki za kijamii ya Uhispania imetaka ofisi ya mwendesha mashtaka nchini humo kumchunguza winga wa Barcelona Lamine Yamal baada ya kuripotiwa kuwaajiri watu wenye ulemavu kutumbuiza kwenye sherehe yake ya kutimiza miaka 18. Lamine Yamal aliandaa karamu siku ya Jumapili katika nyumba iliyokodishwa huko Olivella, mji mdogo ulioko kilomita 50 kaskazini magharibi mwa Barcelona, na wageni wakiwemo wana YouTube washawishi wa wachezaji wenzake kadhaa wa Barcelona. Nadaiwa Lamine Yamal alikodisha kikundi cha matumbuizo walio na ulemavu, jambo ambalo chama cha watu wenye achondroplasia na dysplasia nchini nyingine za mifupa nchini Hispania ADE kilieleza kuwa hakilikubali katika karne ya 21. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.